Kwa jina
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
weka mkono juu.
Yes.
Sema Bwana Yesu, wewe ni Mungu.
Bwana Yesu, wewe ni Mungu.
Ulichokifanya leo siwezi kukifanya.
Ulichokifanya leo siwezi kukifanya.
Utukufu na heshima, utukufu na mamlaka yako mbinguni.
Utukufu na heshima, utukufu na mamlaka yako mbinguni.
Twaa utukufu kwa ulichokifanya.
Toa utukufu kwa ulichokifanya.
Usichukue utukufu, heshima, nguvu na mamlaka na vyote ni vyako Bwana.
Yes. Nguvu na mamlaka na vyote ni vyako Bwana.
Mimi naomba unifiche katika furushi la uhai pamoja na Bwana kuanzia leo.
Mimi naomba unifiche katika furushi la uhai pamoja na Bwana kuanzia leo.
Watakao nitafuta kulipa kisasi wakukute wewe, wasinikute mimi.
Watakao nitafuta kulipa kisasi wakukute wewe, wasinikute mimi.
Kwenye hiyo nafasi naomba tukae wote kwa jina la Yesu.
Kwenye hiyo nafasi naomba tukae wote kwa jina la Yesu.
Sema amen. Chapia Bwana makofi. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaona sasa. Sawa? Maana nilikuwa nawaambia kuna mahali tulitoa viti vyote nje. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu. Na ile sehemu ambapo tulitoa viti nje, tulifundishana semina wiki nzima. Tungefundishana wiki nzima. Alafu tukafunga na kuomba. Tukamtolea na Mungu sadaka kwa heshima. Mungeona maajabu ambayo mtaendelea. Kuna watu ambao wametaka kufunguka nimewaona, lakini bado kumeonekana upinzani. Neema ya Mungu inahitajika kwao. Na waliofunguka, maana Biblia inasema kuna walio tayari na wale ambao bado wanashangaa. Sasa wewe ambao unashangaa, Mungu akupe neema kutafuta uso wa Mungu, Bwana akupe msaada kabisa. Kwa wale waliofunguka, sio mimi aliyekufungua wala mchungaji. Ni Yesu ameshuka kukuhudumia kwa utayari wako. Na nguvu za Mungu zimekuhudumia. Unaweza ukaangalia, mengine tu umeyafuta hapo kwa sababu mmepindukiana. Na wengine mkabadilisha nguo kabisa. Lakini unaweza ukaangalia hapa dada, ametoa vitu vya ajabu. Na tuliposema sasa tunaenda kumpiga yule mtu aliyevaa sura yako, huyu dada ameinuka haraka haraka akashangaa. Maana yake kulikuwa kuna part 2 inaishi ndani yake. Part 2 ilipopigwa, yeye halisi akatoa uaminifu wa Bwana. Na sasa unaweza kumuuliza, huyu naweza nikachukua ushuhuda wake. Unaweza kuwa na ushuhuda mzuri. Hebu sogea dada hapo mbele. Huyu anaweza kuwa na ushuhuda mzuri. Mwanzoni ulikuwa unajisikiaje kabla hujafanya maombi? Simama tu. Ulikuwa unajisikiaje mwanzoni kabla hujafanya maombi? Ujielewi. Unajiona kama sio wewe. Sasa hivi unajiona ni wewe. Maana nimeona ulivyoinuka ni kama mtu fulani ambaye anashangaa kwa nini niko hapa. Ulijua uko wapi? Maana umeinuka hapo kama unashangaa. Unakurupuka, umeona nini? Umetoka hapo chini kama mtu fulani anawahi, utafikiri alikuwa amechelewa sehemu. Umeona kama umerudi mahali fulani.
Yaani kama vile sehemu nilikuwa labda nimerudi.
Umejiona umerudi. Unaona vitu vilivyotoka kwenye tumbo lako sio vya watu wengine, ni vya kwako. Lakini hivyo vimetoka na sasa unajisikia. Kwa hiyo kifua unajisikia vizuri, usitende dhambi tena. Yesu alipomaliza kumponya akasema usitende dhambi tena, wasije wakakurudia wengi zaidi ya. Unaona hayo? Haya hayajaingia kwa siku moja. Hayo yanaingia kwa kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Na asili yake ni kuchukiana. Nimewambia wengine mnaumwa magonjwa ya watu. Samehe, jipe raha mwenyewe. Nyanyua mikono juu tuseme asante kwa Bwana. Nasema asante kwa wema. Nasema asante kwa wema wako.
Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Naomba maombi yenu mtuombee, mchungaji tuombee. Tuombee na sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, kwa ajili ya madhabahu hii ya Jehovah Miracle International. Hebu sema Bwana Yesu. Nyosha mkono wako kwa watumishi wa Mungu, sema Bwana Yesu, tumekuona umetuhudumia kupitia watumishi wako. Tunawafunika kwa damu yako.
Tunakwenda kinyume na malipizi, tunakwenda kinyume na roho za kisasi juu ya maisha yao, juu ya huduma yao, juu ya vizazi vyao, juu ya vyote walivyo navyo. Tunawafunika kwa damu yako, tunawakomboa kwa jina la Yesu. Wanapoondoka mahali hapa kwenye madhabahu hii, Bwana Mungu wa Jehova Miracle, ukatembee pamoja nao, ukawahudumie zaidi vya rohoni na vya mwilini, katika jina la Yesu. Ile mibaraka uliowatuma ikabaki madhabahuni pako, tukaendelee kukuona Bwana. Baba, twawakabidhi kwako, wanapoondoka waondoke na wewe, wanapofika mahali wewe ndio kaonekane. Sifa na utukufu Bwana vikakurejee wewe. Kuanzia saa hii, lile wingu lako lililoongoza wana wa Israeli likawaongoze pia mahali watakwenda, miujiza na ishara, ajabu na uponyaji na shuhuda zilizokuu zikadhihirike kwao katika jina la Yesu. Sema amen.